Asifiwe wapendwa, ninawapenda. Karibu tuombe kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Baba Mtakatifu, Mwana wa Mungu aliye hai, tumekuja mbele zako saa hii na wakati huu. Tunatamani Mungu kusikia neno lako jioni ya leo. Tunatamani kusikia kile ambacho Mungu nataka tufanye katika nyakati hizi. Utusaidie Roho Mtakatifu, ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mwalimu wetu. Fungua masikio ya rohoni tuweze kusikia kile ambacho Mungu amekusudia. Fungua masikio ya rohoni hata kwa ajili ya wasikilizaji. Roho Mtakatifu ukawe mwalimu wetu, Roho Mtakatifu ukatufundishe, Roho Mtakatifu ukatukemee mahali ambapo tunaenda kinyume na makusudi ya Mungu. Ukaanze pamoja na sisi na ukamalize pamoja na sisi. Katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14. Nitasoma, nitawatangulia katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema Bwana atawapigania. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa cha somo kinasema kabla ya kuinuliwa, kubali mabadiliko yatakayokuja. Kabla ya kuinuliwa, ukubali mabadiliko yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanatamani sana kuinuliwa. Watu wengi sana wanatamani kuchukua hatua nyingine. Watu wengi wanatamani kuonekana viwango vingine katika maisha yao ya rohoni na maisha yao ya kimwili. Lakini tunapotamani kwenda kiwango kingine na tunapotamani kwenda hatua nyingine, basi tukubaliane na mabadiliko yatakayotokea mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, unapochukua hatua nyingine lazima kuwe na mabadiliko. Hata makuzi ya watoto wanapokuwa lazima kuwe na mabadiliko. Mtoto hawezi kukua bila hatua. Lazima mtoto anapokuwa kuna hatua. Anapoanza kutambaa lazima kuwe kuna mabadiliko ya mwili. Meno yanavyoota lazima kuwe na mabadiliko ya mwili. Vivyo hivyo hata watu wa Mungu tunapotaka kuchukua hatua nyingine ya maisha, huenda tuna kazi, huenda tunafanyia maofisini. Kuna vitu vingi ambavyo tunatamani tubadilike kimaisha. Lakini tunapotamani kubadilika kimaisha, Mungu anaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kubaliana na mabadiliko hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, mabadiliko ya Mungu huja bila ruhusa. Mabadiliko ya Mungu yanapokuja haombi ruhusa, kwa sababu ratiba za maisha ya mwanadamu ziko mikononi mwake. Kwa hiyo Mungu anapoleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu hawezi kumwomba ruhusa, isipokuwa kuna vitu ambavyo anaweza kumjulisha. Lakini vile ambavyo Mungu anataka mtendee, hawezi kumwomba ruhusa mwanadamu, atafanya kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukubaliane na mabadiliko yanayokuja. Kumbuka wana wa Israeli walitumikia miaka mingi kwenye nchi ya Misri. Walibebeshwa matafari ya moto, pamoja na kwamba walikula vizuri, lakini waliishi kwa shida, walitumikia hiyo miaka mingi. Kumbuka waliendelea kuishi mahali pale kwa mateso, na Mungu akamtuma Musa akawaongoze wana wa Israeli katika nchi ile. Lakini kumbuka kule mbele walipoendelea kuishi, Mungu alileta mapigo 10. Kumbuka hayo ni mabadiliko. Mabadiliko yanapokuja ndipo kiwango chako kinaposogea. Mabadiliko yanapokuja ndipo maisha yako yanapobadilika. Mabadiliko yanapokuja ndipo kiwango chako cha imani kinapoongezeka. Mapigo 10 yalipokuja Misri ilikuwa ni mabadiliko ya wana Israeli ili kwamba waondoke katika nchi ya utumwa. Kwa hiyo ilikuwa lazima yaje yale mapigo 10 ndipo Mungu akajitwalia utukufu. Hayo yalikuwa ni mabadiliko ya kuchukua hatua wao ya kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Tukubaliane na mabadiliko yanapokuja. Mungu anataka kutuongoza katika hatua nyingine, lakini watu wengi hawatamani. Watu wengine hawataki kabisa kusikia mabadiliko. Watu wengine wanaogopa mabadiliko. Kumbe mabadiliko yanapokuja, Mungu anataka kubadilishia maisha. Mabadiliko yanapokuja, Mungu anataka uende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka wana wa Israeli yalipoisha yale mapigo 10, ndipo walipoondoka kwenda nchi ya Kanaani. Lakini mara walipoendelea na safari, tunaona kitabu cha Kutoka hicho hicho 14 mstari wa 9, amesema Farao aliamshwa moyo wake akawafuata Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata muda utasoma hicho kitabu cha Kutoka mstari wa 8 hadi wa 9, ambapo tunaona ya kwamba wana wa Israeli walianza safari, mbele waliona bahari. Tunaposema kwamba mabadiliko yanapokuja ni kiwango cha kukubadilishia maisha mengine, ni kiwango cha kukubadilishia hatua nyingine. Kumbuka walipokuwa wakiondoka Misri, yamkini walifikiri kwamba mateso yameisha, hakuna vizuizi, hakuna mabadiliko mengine yatakayotokea. Kumbe kulikuwa kuna mabadiliko mbele yao. Mbele yao waliona kuna bahari, mbele yao waliona kuna milima. Hayo ndio mabadiliko ambayo yaliwafanya waende nchi nyingine ya ahadi, nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona kwamba huyu Farao alipoamshwa moyo wake na Mungu. Kwa nini aliamshwa moyo na Mungu? Kwa maana hiyo Mungu alimuhimiza aondoke Farao aende kwa wana wa Israeli. Alipoona kwamba wana wa Israeli walipofika pale wakaanza kubishana, walianza kusema na Musa maneno mengi. Hata wewe ungelikuwepo, najua lazima ungeongea vitu vingi. Lakini tunaona kwamba wana wa Israeli walipofika mahali pale waliongea vitu vingi, ya kwamba wewe Musa ukuona kuna makaburi Misri, kwa nini umetuleta mahali hapa hatuoni njia? Kumbuka mbele waliona bahari, pembeni waliona milima. Hapo bado Farao hajafika. Lakini muda ulipofika, Farao alipokuja, ndipo walimlilia Mungu. Tunaona kwamba Musa alimlilia Mungu, wana wa Israeli walimlilia Musa, na Musa akamlilia Mungu. Ndipo Mungu akasema, Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema, nina fimbo. Akasema, waambie wanyamaze, nitawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asingemtuma Farao, wale wana wa Israeli huenda wangerudi tena Misri au wangeendelea kulalamika, kwa sababu walikuwa hawakubaliani na mabadiliko ambayo waliyaona. Kitu ambacho Mungu anatufundisha leo kwamba tunapotaka kubadilika, tunapotaka kuondokana na mateso, tunapotaka kuondokana na majaribu, ni kiwango cha imani ambacho Mungu anakuongezea katika maisha yako. Huwezi kwenda hatua nyingine bila kupitia kwenye mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakata tamaa wanapotaka kuongezeka kiwango kingine, wanapokutana na mabadiliko wanakata tamaa. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kijana, mtoto wangu, mdogo wangu, sikate tamaa. Unapoona kuna mabadiliko, kaza mwendo, kwa sababu lazima utaenda nchi nyingine ya ahadi, utaenda kwenye maisha mengine ya kiroho, utaenda kubadilika, kwa sababu maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu, na Mungu siku zote anawawazia mema wanadamu. Kila mwanadamu aliyekuja duniani amekuja kwa makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu tunaona ana makusudi kwa wanadamu, anawapenda. Ukisoma ile Isaya 29 ambayo anasema, ninayajua mawazo nayowazia nyinyi si mawazo mabaya, bali ni mawazo ya amani. Kila mmoja wetu Mungu anamwazia mawazo mema. Tukae kwenye kusudi la Mungu, tukubaliane na mabadiliko. Tunapotaka kubadilishiwa maisha, tunapotaka kubadilika kiroho, tunapotaka kubadilika kiimani, ingia kwenye mabadiliko ambayo Mungu anataka uingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko ya Mungu huja ghafla.
Kumbuka Farao alienda ghafla, hakuwajulisha wana wa Israeli kwamba, hakumjulisha hata Musa kwamba ninamleta Farao. Sijajua wewe una Farao gani ambaye anakufanya wewe uanze kuteteleka. Farao gani ambaye unaye ambaye anakufanya wewe upige hatua, utamani kwenda mbele. Kwa sababu kumbuka wana wa Israeli walipokuja Farao walimlilia tena Musa. Musa, tunataka tuvuke, tayari nyuma kuna maadui. Sijajua ni Farao gani ambaye anakupa pressure, sijajua ni Farao gani ambaye anakufanya utamani kwenda ng'ambo. Usimkasirikie Farao. Kumbuka kila mtu ana Farao wake. Ninajua kuna Farao ambaye anakusumbua. Kuna wakati Mungu anaweza kumtuma Farao kwako. Kwa sababu kuna wakati unafika kipindi unanungunika, unapata shida, unaongea maneno mengi, unaomba kwa manunguniko. Mungu hapendi maombi ya malalamiko. Sasa anapoona kwamba maombi ya malalamiko, maneno mengi, Mungu anamtuma Farao ili kwamba usonge mbele, angalia mbele. Mungu anataka utazame mbele, usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hata Musa aliambiwa na Mungu kipindi hicho kwamba waambie watazame nyoka wa shaba. Wasipotazama nyoka wa shaba, hao nyoka wenye sumu kali watawang'ata, watakufa, kwa sababu walikuwa ni wenye sumu kali. Tazama hata leo watu wanapopata majaribu wanatazama majaribu kabla ya kumtazama Yesu. Ndugu yangu, mtazame Yesu. Tazama msalaba wa Yesu. Aliposema imekwisha, yote alikwisha pale. Adha zote zilikwisha pale. Unapopitia katika majaribu, unapopitia katika adha nyingi za maisha, unazopitia katika majaribu ya kiroho, mwangalie Yesu, utazame msalaba wa Yesu, utapona, utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, kabla ya kuinuliwa Mungu atakuita usimame. Kabla hujainuliwa, Mungu atakuita usimame kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo hiyo Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13 inasema, msihofu, simameni mkaone wokovu wa Bwana. Msihofu, simameni mkaone wokovu wa Bwana. Mungu anatuagiza ya kwamba tusimame. Kumbuka wana wa Israeli aliwaambia simameni mkaone wokovu wa nani? Wa Bwana. Walisimama, waliona wokovu. Kwa nini waliona wokovu? Musa alipopiga maji, bahari ya Shamu iligawika, ilionekana njia ya kupita wana wa Israeli waliposimama. Kumbuka Musa aliwaambia wana wa Israeli, tutapita. Mungu amesema atatupigania, tusimame, tutakwenda kuona wokovu. Ndipo tunaona ya kwamba wana wa Israeli walisimama na kunyamaza kimya ili waone wokovu Bwana ambao atakaofanyia. Hata leo mimi na wewe ndugu yangu tusimame tukaone wokovu katika maisha yetu. Tusimame tukaone wokovu katika maisha ya kiroho. Tusimame tukaone wokovu katika biashara zetu. Tusimame tukaone wokovu katika maisha ya kawaida kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndugu zetu. Tusimame, usihangaike. Kumbuka ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinakukuta wewe, huenda huna amani, familia inakutesa. Vitu vingi vinakutesa, maisha magumu labda, vitu vingi ambavyo vimekuzonga wewe. Lakini leo Mungu anasema simama, nyamaza kimya, mlilie yeye ukauone wokovu. Wana wa Israeli waliposimama wakanyamaza kimya, walienda kuona wokovu, wakavuka wakaenda nchi ya Kanani ambayo ni nchi ambayo waliahidiwa na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama ni kutokukata tamaa. Kukata tamaa na kukimbia majaribu, hilo sio jibu. Kumbuka unapopitia katika majaribu, usikate tamaa. Kumbuka unapopitia katika wakati mgumu, huenda kuna wakati hata ndugu zako wanakutenga, huoni njia, huoni mlango. Usikate tamaa, uangalie msalaba wa Yesu. Mabadiliko yanapokuja, lazima kuwe kuna majaribu. Mabadiliko yanapokuja katika kiwango chochote ambacho wewe unataka uinuke. Mimi sijajua unataka kuinuka kwenda kwenye kiwango kipi. Huenda unataka kuajiriwa, Huenda wewe ni mwanafunzi, unataka ufanye vizuri kwenye masomo yako. Huenda wewe ni mama, unataka familia yako ikufurahishe. Huenda wewe ni mwanandoa, unataka mume wako, mke wako akufurahishe. Huenda ndoa yako haina amani, unataka ndoa yako iwe na amani. Kubaliana na mabadiliko, simama ukauone wokovu wa Bwana, vumilia katika adha zote, simama kimya, Mungu atawapigania kama alivyowapigania wana wa Israeli. Hata leo anatuagiza ya kwamba tusikate tamaa, tukubaliane na mabadiliko ili tukaone utukufu wa Mungu, tukaone Mungu vile akitupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne nalo linasema ukimya wa imani hutanguliwa kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimya wa imani. Ukimya wa imani ndio unaosababisha wewe uinuliwe. Kutoka 14 hiyo hiyo ambapo mstari wa 14 ambayo inasema Bwana atawapigania. Kwenye ukimya wako wa imani hii ya kumwamini Mungu, Mungu atawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawapigania katika ukimya wako wa imani. Kwa nini ukimya wako wa imani? Imani yako thabiti. Ukimwamini Mungu wako thabiti, si kwa makelele. Imani yako ya utulivu, sio ya kelele. Imani yako ambayo haina hofu. Imani yako ambayo inakufanya ufike kipindi unamwachia Mungu. Hiyo ndio imani inayoonekana ya mtu mkomavu aliyekomaa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ukimya ndio Mungu anaotaka. Ukimya wa imani ni ishara ya ukomavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 15 mstari wa kwanza, baada ya ukimya ndipo wimbo uliimbwa. Haleluya. Baada ya ukimya ule wana wa Israeli, Mungu alipowaambia nyamaza kimya, nitawapigania, simameni mkaone wokovu, walinyamaza kimya. Haleluya. Walinyamaza kimya, wakawa na ukimya kumsikiliza Mungu nini anafanya. Waliposhinda, ukisoma hicho kitabu cha Kutoka mstari wa 15 mstari wa kwanza inasema baada ya ukimya ndipo wimbo wafanya ni uliimbwa. Walipoenda nchi ya Kanaani walienda kumwimbia Mungu, kwa sababu walipotii wakakubaliana na mabadiliko yaliyokuwepo, wakanyamaza kimya kama Mungu alivyowaagiza. Akasema simameni kimya, mnitazame mimi, nitakwenda kuwapigania. Ndipo walipofika ng'ambo walimwimbia Mungu. Ndugu yangu, nyamaza kimya, mwambie Mungu. Ukimya wako wa imani utaonekana ni ukomavu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofika atakapotaka Mungu, Mungu kinyamaza kimya atakufanyia kile ambacho anakitaka kwako. Utachukua hatua, ndipo utamshangilia Mungu, ndipo Mungu utakapomshuhudia, kwa sababu kutokana na ukimya wako ambao ulimwomba Mungu, kaamini ya kwamba Mungu atanifanyia, ukaonyesha ukomavu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimya wako ndio utakao kufanya uvuke ng'ambo, umwachie Mungu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, Mungu hutuinua. Mungu hawezi kutuinua bila kutubadilisha. Usikatae mabadiliko ya Mungu anapotaka kukuinua viwango vingine, ukubaliane na mabadiliko. Nyamaza kimya, Mungu atakupigania. Bahari itafunguka baada ya kukubali mabadiliko. Sijajua wewe una bahari gani ambayo inakuzuia. Sijajua wewe ni bahari gani ambayo inakuzuia mafanikio yako. Sijajua ni bahari gani ambayo iko mbele yako. Hiyo bahari usiogope, Mungu atakupigania. Hayo magumu unayopitia usiogope, Mungu atakupigania. Mungu atakuonyesha njia. Una nini mkononi mwako? Kumbuka wewe mkononi mwako una maombi ya kumwambia Mungu, nipiganie.
Amesema simameni, nyamazeni kimya, mukauone wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tumesikia neno lako, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kuwa sisi tutanyamaza kimya, wewe utatupigania. Amen. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako, unataka kumpa jioni ya leo, siku ya leo, basi utapatisha maneno haya, utasema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi fulani, utataja jina lako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninajitoa kuwa wako kuanzia leo. Ninamkataa shetani na kazi zake. Mungu, ninaomba unisikie. Nami ninaamini ya kwamba Bwana umenisikia. Nitakuwa mtoto wako kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Tutakutana wakati mwingine. Barikiwe. Amen.